Serikali nisaidie. Mtoto mwenye alikokamchukua hata mshahara mlipi. Naagiza mwanangu amlete, hawataki. Jamani, inauma mwenzenu, inauma, nimeungua mimi, nimebaki na katoto kamoja mimi yo. Oh, Mungu naomba unisaidie, hata serikali naomba inisaidie jamani, ukiwa nilionao mimi. Oh. Naomba tunisaidie.
Yaani msaada wangu mkubwa, naomba uongozi wa Arusha unisaidie, mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya, RPC kama unanisikia unisaidie, nimrudishe mtoto watu Itigi. Hilo kubwa ninaloliomba mimi ni hilo, nitoe maiti hapa nirudishe Itigi. Na saa 8 tumeambiwa tunaweza tukakabidhiwa maiti. Kwa hiyo kubwa mimi narudia tena, naomba uongozi wa Arusha. Sina ndugu, sina uwenyeji. Ndugu yangu ni mwanangu ambaye apokei simu yangu, ambaye mke wake ndo alifanya tukio hilo.
Na mwanao unafanya kazi wapi?
Ni askari.
Wapi?
Kituo chake sikifahamu. Lakini askari wa hapa Arusha hatukujua tabia yake. Ni mtu tu ambaye alikuwa anakaa naye, sijajua kama huko nyuma tena kulikuwa kuna matatizo. Lakini ni mtu ambaye yani najua ni mke wa mtoto wangu na nimemletea msichana wa kazi kulea watoto. Ili limekuja kutokea, wamenizimia simu siku zote, hawataki kupokea simu yangu. Kwa hiyo mpaka jana tunakuja hapa sisi. Tulikuja kwa kuwa tunakuja kuangalia mgonjwa. Kumbe mtoto amekufa na siku hizi mbili, sisi hatufahamu. Tunakuja kusikia tumefika hapa polisi baada ya kuwa tunahojiwa, mwisho ndo wanatuambia mna habari kama yule mtoto amefariki tangia jana saa 10. Ndo tunashangaa. Kwa hiyo maskari wameniambia wameshanikabidhi mzigo mimi. Mimi nirujue kama nasafirisha au nazika. Na familia Itigi wanapiga simu, yani nirudi na mtoto. Awe kanyamaza, awe vipi, lakini lazima maiti ifike Itigi. Yani kama itaenda maiti Itigi, mimi nisikanyage Itigi. Msichana kazi nilimchukua kwa mjomba wake ambao nilimleta kwa mtoto wangu, bado narudia tena. Sikujua tabia ya mke wa mtoto wangu.
Mm.
Yaani nilimleta kuja kufanya kazi za ndani kama wasichana wengine wanapopelekwa sehemu nyingine.
Mm.
Na tangia mwezi wa 10.
Mm.
Sasa ndio hivyo ikawa imepotea hiyo hela wanavyosema wao. Wao wanachotaka mtoto afike Itigi.
Mm.
Yaani wanachotaka wao mtoto afike Itigi. Hivyo hivyo kanyamaza, lakini asizikwe huko, afike wapi? Itigi. Na tayari kituo cha polisi wameshaniambia sisi tukikabidhi mwili hatuna tena jinsi ya kukusaidia. Hofu yangu mimi naendaje huko? Na wameshapiga simu kwamba msisogee bila mtoto.
Na wewe unaishi huko?
Mimi ndo maskani yangu huko.